Je, utakuwa tayari kurudi FM Academia hii uwe chini ya Pacho Mwamba? La pili, swali ya pili, nimesikia huko mtaani FM Academy naunganisha alafu utajibu yote mawili.
Si ndio maana unaona hiyo swali unaniuliza sana. Ehe. Yeah. Acha kwa nijibu hii moja, acha kwa nijibu. Nijibu kwa moja. Kisha utana nyingine.
Sawa, sawa.
Nikizani mimi Nyoshi El Saadat nalizaliwa mtawala.
Huwezi kutawaliwa.
Nalizaliwa na umadaraka. Mimi sio mtafuta madaraka kama wengine mulienda kuleta umbea ili upewe hapa dunia giswa lekako napeleka sehemu mbele upewe madaraka.
Madaraka.
Mimi nalizaliwa mtawala, nalizaliwa na madaraka. Mimi nalikuwa komanda wa shule sekondari. Munatoka kikao na director. Uona simama pale sasa mbele ya wanafunzi. Uko nasikia? Leo walisema hivi, inabidi kesho asubuhi hivi niko nasimama naongea French. Mimi mko maelfu ya maprofesa wanafunzi wanakusikiliza wewe. Uko nasikia? Maana mimi somo ingine sagina kukwaka kiongozi asema mimi nalizala kiongozi mimi toka primary niko chief, hakuna hicho. Tuache uongo. Uko nasikia?
Haya, swali langu la mwisho vile.
Kwa hiyo nikasema mimi Bogose hata ikakufa mimi pua yangu iangalie juu. Mimi ni kambelembele mtoto wa Manyema.
Kama nyema kwetu atoki bui.
Shoke lungwa mupini kabaki kwetu akutoke boy. Atushindwake. Wa Manyema washindwake. Uliza wale wa Manyema walioko Kongo. Na nilikuwa nafuata siasa moja, mtu alikuwa anatoa story ya Wamanyema Tanzania tu hapa kwenye TV, anasema wale wa Manyema wanaitwa Wamanyema, uzuri wa Wanyema wapendake kushindwa. Mimi Manyema original wa Kongo, kwenye Waarabu walianza kuingia wa kwanza, kwenye Kiswahili ilitoka kabila yangu, mimi ni Mswahili. Sisi hatushindwake na siwezi shindwa. Bogose ikikufa wanamuziki hawapo, lakini mimi Nyoshi sinipo.
Imetosha.
Tamchugua nania Mlozi, takuchugua wewe, tenda pale napiga jina Bogose.
Hili moloza tuondoka nalo. Hatutaki hili.
Kwa hiyo mtu asikudanganye seme mimi Bogose ikakufa tena kuingia bendi ya mtu wowote. Labda niende Twanga Pepeta nimsaidie yake Asha Baraka.
Kwa bwana Joshi yuko tayari kwenda toka Pepeta au.
Labda niende nimsaidie yake kwa malipo, nasema Asha Baraka anakuja kuimba manyimbo zangu hapa kama mbili tatu, nishirikiane na bendi yako, napasa nipigake na unilipake kama mimi
Mimi.
Basi.
basi.
Sawa. Jengine la mwisho
Kwa sababu unajua Asha Baraka ni mkurugenzi.
Sio kurugenzi.
Sio kurugenzi.
Sio kurugenzi, ni mkurugenzi. Lakini siwezi enda kusema sema niende kwa bendi ya mtu fulani mwe labda nalimtengenezaka. Kama unasema Koffi Olomide aende kwa Fally Ipupa amuonane, ni unanizaraulisha.
Aende kwa Fally. Sasa vile nimesikia kwamba FM Academia ya Pacho Mwamba inataka mpambano na Bogos Music, lakini sasa wewe unakimbia au uko tayari?
Mimi siwezi kukimbia, mimi nalitoa masharti. Tuseme ukweli, tuwe watu. Mimi jo FM Academia. Mimi jo FM Academia, wazee wa Ngwasuma. Uko nasikia? Bendi FM Academia wakati nilipotoka walibaki nayo ikakufa, watu wakafungia vyombo vyao. Sawa? Nifate kwa makini tena hapa kabisa, nisogeze kwenye screen. Uko nasikia? Mimi Nyoshi El Saadat jo FM Academia. Mimi ndio FM Academia. Sawa?
Sawa vile.
Nyoshi El Saadat Muzo Ngwasuma mzwa Bling Bling. Nimeongoza bendi ya FM Academia toka miaka 23. Sawa. Nilipotoka ikiendelea kidogo, wakaona mambo yanakuwa mabaya, wakafunga vyombo vyao. Bendi kakufa. Wakaenda kutengeneza CP Academia. Bendi kwenda pia vizuri ikakufa. Wanatengeneza FM nyingine enye ina miaka 23 na miaka tu miwili. Hata Bogose ni kaka yao.
Bogos zina miaka mingapi? 6.
6.
6. Ndio maana nasema tutoe Bogose FM Academia kina Nyoshi. Silikufa. Wewe mama kweli?
Kweli.
Ni kweli.
Wakurugenzi walikuwa Martin Kasanjo, watoto wake Evans na Sanji. Wakachukua vyombo wakafungia. Si bendi kakufa. Wakafanya CP. CP wakapata mkurugenzi mwingine. Sikakufa. Wewe mama kweli?
Kabisa. Kweli.
Baada wakakaa wenyewe kina Pablo Masai, tuendeleze bendi yetu. Sawa?
Na Pacho.
Nasema kina Pablo Masai na wale wanamuziki wote waendeleze nini Bendi yao.
Bendi yao. Sawa.
Sawa. Simezaliwa upya. Kwa sababu nikasema FM Academy ile jina. Nenda Basata, utakutana jina ya Nyoshi El Sadat, Martin Kasianju, Kevin Mukinga. Nenda, ndio maana vikao vikakuja Basata wakasema FM Academy wananitaka mimi. Kwa sababu jina yangu iko pale. Uko nasikia? Mimi nina haki. Ile makaratasi wenyewe watoto sio walitaka kunipatia. Kina Sanji waliniita kasa, daddy tunataka kukupa mani yako, tunakupatia makaratasi. Lakini nikasema haitawezekana kwa sababu nina nini, makaratasi jo hizi. Uko nasikia kasema sikutamua takuja kujichugua, sema tutaki watu wengine watumie hii jina. Uko nasikia? Wewe ni bendi yako lazima utumie hii jina. Niko naongea wewe kama weko kwenye wananiona kama naongea kweli. Mule mule shahidi walimpatia wakasema FBI.
FBI, lolo.
Kama unataka kufanya jina FM Academia tunakupatia jina, lakini mwite Nyoshi tumkabidhi makaratasi akupatie wewe. Nikamwambia mule mule fanya bendi yako bambazi. Na mimi ni tuachane na ile kwa nishaingia mikosi. Unaelewa? Kwa hiyo
Sasa hapa nini ambacho kinachoshindikana
Kinakuwa
nikawaambia aishindikane.
kifanyike concert?
Nalitoa masharti tu.
Masharti gani hayo?
Masharti gani hayo?
Nikatoa masharti. Si muko bendi mpya? Muko na miaka 2. Kama sijakosea. Mimi niko na miaka 6. Tufanye competition. Tena nalongea juzi kwenye radio. Niko tayari tupige. Na mimi najiamini na tawacharaza kabisa. Tawacharaza. Mimi ni king of the match. Uko nasikia? Tusipige nyimbo za FM Academia.
Zile FM Academia yako sasa.
Tusipige. Mupige nyimbo ya FM nina kina Johnny Flower. Hii yenu kina Johnny Flower wanamuziki wenu hapa, kina Johnny Flower na mpige na mimi nipige nyimbo za Bogos.
Ya Pacho Mwamba hii.
Maana yenyewe mkaingia sema mpige nyimbo za FM.
The Bantu, The Bantu.